Unaona, ukiambia mtu hii ni sumu, alafu anakuambia hiyo ni matunda, unamsaidia kukula sumu, ikimuua akufe azikwe. Na hiyo ndio chenye Raila anafanya, because this guy never takes advice. Hiyo ndio ukweli. Sasa anabembelezwa kwa mteremko,
Ina marua loya.
atakapoanguka itakuwa a win to Raila Amolo Odinga and a lose to him.
Nute mana gimoro marach nono. Onade.
What do you expect in a room of 10 of thieves? Huyu ni mtu mtoto wake anasoma ng'ambo, mjukuu anasoma ng'ambo. He has no business with the education of this country.
Pesa ikitumwa nakula.
Na kusema ukweli, pale kwa education kuprint makaratasi ya exams kuna tenda. Wanapeleka pesa kwenye kuna tenda yenye watapata jinsi ya kukula pesa yetu. So they cannot prioritize education kwa sababu mtoto wangu ama wewe ama mtoto wa mwananchi wa kawaida, common Wanjiku, will rise up. That is why utasikia wametoa funding ya university. Next time utasikia free primary education haiko. Next time utasikia fees za free primary education zimeongezwa. And let me tell you, Raila cannot talk about this. Si eti haumwi, si eti hajui mnaumia, ni ile tu wacha huyu mtu akunie tu, ikifika time atacheza venye anacheza. Anazidi kumpeleka kwa maji kule kilindini, yashindwe kutoka. But it's so sad, it's so sad
Kamau wa udhumo. Kamau wa udhumo.
that we are paying taxes and our taxes are not helping us.
Kamau wa udhumo. Nini baya? Tu anaongea huko. Siko hapa.
Ni aibu sana,
Oda, oda. Oda ni wewe.
ni aibu sana. Saizi ukisema hakuna funding ya university,
Nimezoea. Raundi. Utajua mjui.
aibu sana. Wamejua vizuri, for you to be a leader you must be learned. Sasa hii university mumesumbua, mumesumbua sumbua, mnatoka hapa mara president, mara sijui wapi, mara huyu sijui ni leader wa sijui university gani. So ukae nyumbani, mwache kuleta maandamano mingi, watoto wao waende wapi? Waende ng'ambo. I rest my case.